Mungu ametupenda mno. Jamani, Bwana asifiwe sana. Mungu akatupenda mno katika taifa la Tanzania, kwenye dunia limekuwa kama kisiwa fulani. Unajua huwezi kuamini kinachoendelea. Mimi natoka Tanga bwana. Bwana asifiwe sana. Mungu akatupa neema. Haleluya. Unajua kuna vitu vinaitwa ufunuo, havitoki kwa mtu, vinaitwa ufunuo. Rais wetu akapewa ufunuo. Unajua alionekana na nchi zinazoendelea kama tahaira hivi, wakati anatangaza habari za kwamba sisi tunamkimbilia Mungu na hakuna kufunga hizo nyumba za ibada, watu wote wakimbilia huko. Wale jamaa wakasema sasa ndo wanaenda kufia huko. Aisee. Sasa hivi wanaona aibu. Wanaona aibu na matangazo yao, hakuna sijui cha WHO, sijui shirika la afya Tanzania duniani huko. Unajua kuna mashirika haya ukitangaza na Tanzania linaonekana halionekani. Kuna hilo linalojulikana duniani ndio likatoa na takwimu kabisa huko Tanzania itakavyokuwa. Mshangao, mshtuko. Haleluya! Tunatembea na kurandaranda kwa raha zetu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Akasema kimbilieni mkaombe. Huko ndiko kwenye dawa. Aise, hii dawa mataifa mengine wasipoikubali watateseka sana, watasumbuka sana. Dawa ni moja tu, kimbilia kanisani, kimbilia kwenye nyumba za ibada, nenda kaombe pale, na Mungu anaionyesha dunia kwamba ninataka mniombe. Alafu akamaliza kiaina fulani tu rais wetu, yani kiufunuo ufunuo vile vile, wakati huko wengine wanazidi kufa, anasema tunatangaza kumshukuru Mungu. Maanake Yesu akasema mkiomba muamini ya kwamba yamekwisha kuwa ya kwenu, pokeeni, fanyieni kazi. Akatangaza tena akasema sasa tushukuru Mungu, mchezo umeisha. Watu akasema jamaa vipi? Tukamshukuru Mungu, tumemaliza. Aise, tuna survive na shughuli ziendelee kama zamani. Mimi natembea huko mikoani nazunguka tu, yani shughuli zinaendelea. Aise, ukimtanguliza Mungu kwenye kila jambo, hata kama ni vitu vinashindikana kwako vinawezekana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.